Baada ya msanii Harmonize kutangaza kwamba ataacha mziki kutokana na kile anachodai kwamba yeye wanamchukia sana, hivyo anataka kuacha mziki na kuwaachia wenye mziki wao kwa kuwa yeye wanamchukia. Harmonize ameweza kuahirisha zoezi hilo la kuacha mziki, hatimaye akaweza kuchapisha ujumbe mzito ambao ulikuwa unasomeka kwamba nimekaa nimefikiria kwamba sasa nikiacha mziki nani atatetea wanawake? Wanaume gani atawaimbia ngoma za kuwapa moyo watoto wa kike? Nikagundua hapana. Thing for one. Thank you for 1 million nusu audio. Yes, dharau ya Ibra ina milioni 4.5 kuwa namba ambayo ni kuchagua kuwa kiongozi unapaswa kukubaliana na yote. Siachi, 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 nashikilia mpaka mwisho. Ni maneno ambayo alionyesha Harmonize kuonyesha kuto kukata tamaa na kuacha mziki baada ya kutangaza kuacha mziki kwa kudai kwamba wenye mziki wao wanamchukia, hawampendi, lakini baadaye akadai kwamba yeye ni nani ambaye anaweza kuwaimbia wanawake nyimbo nzuri. Hivyo Harmonize akaweza kueleza maneno yote hayo. Ikumbuke kwamba Harmonize hapo nyuma aliweza kumshushia tuhuma nzito Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ndio anayemfanyia figisu nyuma kwa kuweza kumkatalia baadhi ya show kwa kuwa yeye anaongea na wale waandaa show kwamba msiniweke na Harmonize kwa kuwa Harmonize ataonekana ni kama wako sawa, lakini baadaye Harmonize akasema sio mbaya, mimi ni mtoto wa Simba, hivyo haina shida. Lakini baada ya kufanya jaribio la kutaka kuacha mziki, Harmonize amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinachanganya mashabiki. Mara adai mziki hauna ushindani, ushindani umehamia kwenye media, hivyo anataka kwenda kwenye ngumi. Mara hataki kupigana na Mwakinyo, mara aseme Diamond anambania, mara atoe tuhuma hizi, mara ni kama mtu ambaye anatafuta kiki kwa nguvu ili aweze kutokupoa kwenye masikio ya mashabiki zake na Watanzania kwamba muda wote au anazungumzwa yeye. Staili hizi ambazo anazitumia Harmonize ni staili ambazo alizitumia Diamond Platnumz wakati anachukua mashabiki kutoka kwa Alikiba kwa kwake, baada ya kuwa Alikiba akitoa wimbo basi Diamond alikuwa anatengeneza skendo. Hivyo kinachofanyika Konde Gang, Konde Boy ameweza kutoa maelezo haya baada ya Diamond kutoa wimbo unaojulikana kama Koma Sava ambao umetoka hivi karibuni, lakini na kuonyesha kabisa kwamba Harmonize anataka wimbo huu usifike mbali na usipokelewe vizuri kama anavyofanyaga bosi wake Diamond Platnumz. Kumbe bifu lao lile halijaisha mpaka sasa. Wengi walidai kwamba pengine liliisha, lakini kwa maelezo yake na vitendo anavyofanya Harmonize, bifu lao liko pale pale.